Okay, asante sana kwa majina ni Henry Mbadi, Siaya County. Mimi ni mkaaji wa Embakasi East. Na Embakasi East nafurahia sana kukuwa mkaaji wa Embakasi East. Simply because kiongozi mwenye tuko nayo Embakasi East ni kiongozi wa kutosha. Wote tumejua hizi mkono yetu haitoshani. Lakini huu kiongozi pia amejua kweli hizi mkono haitoshani. Watu wa Embakasi East tuko na watu, mtu mwenye hata maji tu ya kukunywa kununua ni shida. Tuko na watu mwenye awezi hata kuafford kulipia mtoto karo ya shule. Na sisi kama wananchi na hata wewe mwenye unanitazama unajua vizuri, for a person to succeed very well in life, education must pass in through. Sasa tunaona kiongozi kama Babu ni mtu mwenye kweli amesoma, na hata tuwezi pinga hiyo. Hata pale parliament tunaonanga very well akieducate some of members of parliament, wale wenye walifika tu form 4 wakapewa ticket oyale, tunaona kama anawaeducate huko. Kwa hiyo ni kiongozi mwenye hapa Embakasi East ame make sure na amehakikisha hakuna mtoto mwenye anakaa kwa mlango aendi shule. Hakuna mtoto mwenye karo inamsumbua hapa Embakasi East. Watu wanasoma kutokana na usaidizi ya Babu Owino. Watu wameenda shule, watoto wanafundishwa kwa social media with none other than Babu Owino. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tunafaa kwanza kuomba Mungu aliye juu kwanza kutuletea mtu kama Babu Owino kwa society yetu. Unajua Mungu kama anakupenda atakuonyesha kwa example. Sasa Babu Owino ni example yetu sisi kama watu wa Embakasi. Mungu alituletea Babu tukaona na anatuongoza. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia wana Embakasi East, tumshikilie huu kiongozi wetu na tukae na yeye na tumuheshimu. Mtu mwenye hata ukiwa na shida na umpigie tu simu hivi atafika immediately penye huko. Mtu mwenye akisikia kuna mtu amepata shida mahali, hata kama hawezi fika ashatuma watu wake, na hata kama ako available atafika hapo na asikie ni nini inafanyika. Kwa hiyo sisi kama watu wa Embakasi East kwanza tunakupongeza Mheshimiwa Honorable Babu, na tunakuombea miaka mingi kabisa. One day you lead us as a government, as a president in this nation. Wachana na governor, ukue na sisi na utuongoze kama the president of Kenya. Cause tunaona tuko na Sakaja hapa alichaguliwa na tiketi ya UDA. Yeye kama governor ni nini ashatufanyia sisi kama watu wa Embakasi East? Hmm? Hakuna kitu yenye governor ashatufanyia sisi. Governor mgani mwenye anaingia tu TikTok, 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 na mwananchi, a common mwananchi kama mimi, kijana mdogo kama mimi, bado amekaa amekosa kazi, na governor ana supply kazi huko City Hall. Ukienda huko wanakuambia uapply. No, once umeapply hiyo kazi hautawahi pata hiyo kazi. Lakini kwa uongozi ya Babu Owino, hata kama hajafikia huo governor, kuna wale wamesaidika kupitia mkono yake, na tunamwombea Mungu siku moja Raila Amolo Odinga, shikilia tu, shikilia tu kijana, na tunaona yes, sio betrayer. Mi sometimes si agree na wale watu wanasema, oh, wakina Jalango wakujua chenye walikuwa wanafanya. Once a betrayer is a betrayer. Hata kama MP ilimstua, lakini hakufaa kusaliti baba Raila Amolo Odinga. Cause hiyo ndio ticket alipita nayo, na Raila Amolo Odinga ndio alimpea tactics za kucampaign na venye Venye kiongozi anafaa kuongoza watu wake. Peter Salasya is one is nini? Is a MP mwenye ameingia ya kwanza, term ya kwanza. Haja betray Raila Amolo Odinga. Amekaa na anataka kusoma Raila Amolo Odinga miendo na nini, njia zake ni gani? Kwa hiyo sisi kama watu wa Kenya hatupendi watu wana betray Raila Amolo Odinga. Unaona Siaya huko Gem penye anatoka, MP wetu Elisha Odhiambo Akuba amebetray Raila Amolo Odinga na amepita na ticket two terms amepita nayo kwa ODM. After kupita nayo kwa ODM, anakuja anatuambia sisi kama watu wa Siaya ati the only thing he went to do there is to look for the development of Siaya. Watu kama Babu Owino, mbona kutoka ODM naende UDA juu ya development? Si bado watu wa Embakasi East wanapata hizo development. Kwa hiyo sisi tungependa kusema Raila Amolo Odinga, coming 2027, don't give your ticket to betrayed people. Give to a person who can lead and who is trustable. Mtu kama Eric Omondi, mpatie ticket. Tumeona huu mtu anatupigania sasa sana sana, atupiganie kama comedy, lakini anatupigania kama a common mwananchi. Ye pia anajua the high cost of living is very high. That's why unaona ana supplies chakula, anafanya hizo vitu zote. Jalas Moda hajafanya kitu kama hizo. Kwa hiyo tungependa kuambia Raila Amolo Odinga, support Eric Omondi 2027. Akikuja kiomba ticket, mpatie. Asanteni sana.